Lavalava na Meja Kunta. Kwanza ulivyosikia kuna usiku wa Kuyo, nini hasa kilikujia kwenye akili yako haraka haraka, kwa sababu naamini sio mhudhuriaji sana wa show za Kiswahili?
Kwanza kilichonijia akilini mwangu ni kwamba nategemea show itakuwa ni ya tofauti. Unajua kuna events nyingi zinafanyika, lakini nyingi zinakuwa unajua za kawaida tushazizoea. Hii nategemea tutaona mambo ya Kiswahili ambayo hatujawahi kuyaona, unajua mambo ambayo yani sio hayatokeagi mara kwa mara. Kwa hiyo I expect vitu tofauti kabisa, tofauti na vitu tulivyovizoea vya kila siku, mziki ule ule, sijui shows zile zile. Kwa hiyo nategemea kitu cha tofauti kabisa.
Kulikuwa kuna stories nyingi zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii mara baada ya Lavalava kuzushiwa kuhusiana na kufa na baadaye tunamuona anaendelea na maisha ya kawaida. Kwako kama msanii, lile lilikuwaje na leo umehudhuria kwenye show yake, unategemea nini?
Kiukweli nilikuwa disappointed kwa sababu unajua kifo ni kitu kingine. Kifo ni kitu kingine tofauti kabisa. Unaona eh? Kwa hiyo nilivyosikia kwanza nilishtuka kwa sababu unajua Meja ni kijana mdogo bado, alafu ni kijana ambaye anafanya vizuri sasa hivi. Kwa hiyo nilishtuka. Lakini baadaye nilikuja kusikia kwamba hajafariki, nilishtuka zaidi. Unajua eh? Nilishtuka zaidi, lakini all in all siwezi kumblame, labda ni mtu ambaye ana mipango yake au ana target zake. Though kifo najua ni kitu kingine extra. Yeah, kwa hiyo hivyo.
Kimya kidogo pia kwenye muziki sasa hivi. Mipango kwenye management ya Free Nation iko vipi? Nasikia wameweka nguvu kubwa sana sasa hivi kwako bana, uweze kufanya kazi vizuri, kutoa kazi zako na vitu vingine.
Yeah, ni kweli nimekuwa kimya muda mrefu, lakini kama ulivyosema niko chini ya management. Management ina mipango yake, ina target zake, and I think this year utakuwa ni mwaka mzuri pia kwangu na kwa mashabiki wangu. Watategemea tu kazi nzuri. Ndio kwanza mwaka unaanza, it's February, tunaenda March. Kwa hiyo yeah, vitu vizuri vinakuja.
Miaka miwili mitatu bila uwepo wa ndugu yako Haitham Kim, mlikuwa mkifanya kazi sana na kulikuwa kuna vitu vingi vinaendelea between nyie. Nini kina miss hasa au unakimiss hasa sasa hivi?
Haitham alikuwa rafiki yangu wa karibu, tulikuwa tuna share vitu vingi, tunashauriana vitu vingi, tulikuwa ni watu ambao tuna hang out mara nyingi. Mimi ambacho na miss sana labda ni ukorofi wake. Haitham ni mtu mmoja mkorofi sana. All in all ni kwamba alikuwa ni rafiki yangu. Kwa hiyo na miss ule close, vile vitu ambavyo tulikuwa tuna share mimi na yeye. All in, lakini ni maisha, unajua maisha pia kuna muda unafika, kuna watu lazima mseparate kidogo ili kwa sababu sasa hivi kama ulivyosema na kazi zake na mimi na kazi zangu. Yeah, ila we are fine.
Baada ya management kurudisha nguvu kubwa sana kwako, kumeanza kusambaa pia stories za kwamba mahusiano yako na Nay wa Mitego yamerudi bana.
Hajawahi kurudi. Akirudi nitasema kwamba amerudi.
Na kuna picha zilikuwa zinasambaa sana juzi kati hapa, nguo zinafanana na nini, na Nay ni moja kati ya watu ambao walienda kwenye page moja ambayo iliwapost na kucomment pia pale.
Tu sare tu, tulinunua sare kipindi hicho cha mahaba.
Sare sare kweli, kati zinaonekana hii nguo ni moja.
Not moja, kwani dukani si kuna nguo mbili ambazo zinaweza zikafanana. Kwa hiyo ni nguo tu ambazo tulinunua tuko, I mean sare. Yeye anayo yake na mimi ninayo yangu, tulivaa wakati tofauti. Yeah, that's it.
Picha inasambaa sasa hivi na ina trend sasa hivi.
Sijui kwa sababu watu wameiona sasa hivi, lakini ni picha ya muda mrefu sana sana.
Unatamani kurudi kwenye mahusiano na Nay wa Mitego?
Not yet. Sio sasa hivi.
Kwa nini sasa hivi? Na umempa muda gani labda mpaka mwenyewe muweze kurudiana?
Sijui, lakini kwa sasa hivi unajua nimesha move on, yani sasa hivi nimesha move on na try kufocus na mambo mengine, kwa hiyo nishasahau hayo mambo ya Nay, si mahusiano, si nini, no.
Move on means uko kwenye mahusiano au
No, lakini yani ni kitu ambacho kilisha happen, kishatokea, sitaki tena kirudi hivyo.
biashara yoyote ambayo watu wangepaswa kuijua kutoka kwako, labda kuna kingine chochote cha kuongea?
Kingine tu hamna cha kuongea zaidi ya watu kwamba wa subscribe kwenye YouTube channel yangu, kwa ambao hawaja subscribe, Nini TZ ya Nini TZEE, waendelee kusubscribe vya kutosha. Kazi zinakuja, that's all.
Nafurahi kuona uongozi, kuna watu kidogo nyuma yako wanakuback up na nini.
Ndio maana management lazima uwepo mtu wa kuback up.
Sio kama Nay ameweka ulinzi.
Hamna. Mimi naamini msanii yeyote akienda kwenye kazi lazima kuwe na uongozi nyuma yake. Kwa hiyo that's it. Hicho ndio kitu ambacho kinafanyika hapa.
Nimependa pia ametoa gari lake.
Ni bosi wangu.
Poa, asante sana.
Asante.